Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bana, tulianza kuziona picha zao ilikuwa ni tarehe 3 ya mwezi wa 10 mwaka 2018, na ilikuwa ni kwenye birthday party ya Mbosso, mmoja ya vijana ambaye anawakilisha chini ya lebo ya WCB Wasafi ya mtu mzima Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia Kim Nana pamoja na Diamond Platnumz ambao walikuwa ni moja ya watu ambao walihudhuria kuweza kumpongeza Mbosso kwa kutimiza miaka kadhaa tangu aweze kuzaliwa. Lakini baadaye pia tukaona pia ukaribu wao ilikuwa ni tarehe 7 ya mwezi wa 10 mwaka 2018, ilikuwa ni mwendelezo wa kusherehekea birthday party ya Diamond Platnumz ambayo ilifanyika kwenye boti kwenye visiwa vya Mbudya, na watu kadhaa walionekana wakila maisha na vitu vingine kama hivyo. Lakini Kim Nana alikuwa ni moja ya watu ambaye alipata nafasi ya kuhudhuria na alionekana kuwa karibu sana na Mondi, na zile clip za wakicheza muziki pia zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii na ikasemekana kwamba ndo kapo mpya kati ya Mondi pamoja na bidada huyu ambaye ni Video Vixen ambaye anafahamika kama Kim Nana, ndo jina ambalo limempa umaarufu zaidi hapa nyumbani Tanzania. So comments zikawa nyingi sana baada ya hapo, watu wakiwa wanaendelea kumtambulisha kama huyu ndo mtu ambaye amekuja kuchukua nafasi ya Zari ambayo iliachwa, wengine wakiwa na compare pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto ambaye tayari pia amepata mtoto na Diamond Platnumz na vitu vingine vingi sana ambavyo viliendelea kuongelewa kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja akitoa comments zake, mwingine akiwa anasema ni chaguo sahihi kwa Diamond, wengine wakiwa wanasema si chaguo sahihi kwa Diamond pia. So comments zilikuwa ni nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, na mara kadhaa pia alikuwa ni Esma Khan ambaye aliposti na kucomment pia kwenye picha za Kim Nana na kusema wifi yao huyo mpya. Kwa hiyo hii ilitosha kabisa kuonyesha kwamba kuna mahusiano kati ya Diamond pamoja na Kim Nana. Lakini pia hata zile status zake ambazo alikuwa anashare, zile Insta story ambazo alikuwa anashare zilikuwa zinaonyesha direct kabisa kwamba ni mtu ambaye kuna mahusiano fulani hivi na Diamond Platnumz. Though Diamond mwenyewe hakuwahi kuthibitisha uwepo wa kapo hiyo kati ya yeye pamoja na Kim Nana, kwa sababu last time alisema yeye ni moja ya watu ambaye kwa sasa haipo kwenye mahusiano yoyote. So unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo ilienda na ikaenda hivyo mpaka mwisho wa siku ni kwamba final imeonekana kwamba lile penzi ambalo lilikuwepo kati ya Diamond pamoja na Kim Nana inasemekana kufika mwisho baada ya mwanadada huyu kuonekana akitupiwa mabegi nje katika geti la Diamond Platnumz. Mwanadada huyu ambaye naye alikuja kwa kasi bila kuangalia wanawake waliopita na Diamond walikuwa na hali gani, alijikuta akijihusisha kimapenzi na Diamond tena bila kuogopa, penzi lao lilikuwa wazi kwa muda mfupi. Kurasa za udaku zinasema kuwa mwanadada huyu alitupiwa begi lake nje na kuamua kuita usafiri aina ya bajaji na kuamua kurudi nyumbani kwake kwa sababu alikuwa tayari ameshahamia nyumbani kwa Diamond Madale. Kim Nana hatakuwa mwanamke wa kwanza kuwa na uhusiano na Diamond na kufanyiwa aina hiyo ya tukio kama ambavyo inadaiwa, ambapo Kim Nana anajihusisha na mambo ya video vixen, ameweza kuvuma kwa muda mchache sana aliyokuwa na Diamond na ghafla imekuwa kimya, na hivyo inasemekana kwamba ametupiwa mabegi na kumtaka aweze kuondoka kabisa Madale. So ni moja ya vyanzo vyetu vimetupa taarifa hiyo ambayo inamhusu mwanadada huyo kuitwa Kim Nana ambaye ni video vixen Bongo. Baada ya taarifa hiyo ni kwamba Kim Nana mpaka saizi hajatoa kauli yoyote kama ni kweli kwamba kapo yake pamoja na Diamond imefika mwisho, lakini baadhi ya watu wa karibu wanasema hiyo ndio sababu kubwa ambayo unaona sasa hivi kimya kimetanda. Hakuna mtu yoyote ambaye anamuongelea Kim Nana kwa sababu amepigwa chini na kila mtu ameamua kufanya mambo yake. Na kama utafahamu kwamba hapo katikati kulikuwa kuna maneno ya kurushiana kwenye mitandao ya kijamii, na ilivyokuwa inaonekana ni kwamba bidada kuitwa Official Lin pia ambaye anaripotiwa kuwahi kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, vijembe vyote ambavyo alikuwa anavitupa vilikuwa vinaenda moja kwa moja kwa bidada kuitwa Kim Nana. Kwa hiyo kimya ambacho kimetanda inaonyesha kwamba ameshinda vita hiyo, na inavyoonyesha ni kwamba amepewa nguvu zaidi, na ndio maana kimya hicho kimeenda kutawala pia. Lakini anakuwa si mtu wa kwanza kuweza kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Diamond ni moja ya wasanii wa muziki Bongo wa Bongo Flava ambao ana listi ndefu sana ya watoto wa kike ambao amewahi kuwa nao, ukianzia mtu kama Wema Sepetu, lakini pia kuna mtu kama Jacqueline Wolper amewahi kuripotiwa kuwa naye, amewahi kuripotiwa kuwa na Aunty Ezekiel, amewahi kuripotiwa pia kuwa na mtu kama Hamisa Mobetto, Zarina Hassan ambaye alifanikiwa naye kupata watoto wawili, lakini kwa Hamisa Mobetto alifanikiwa naye kupata mtoto mmoja. Kuna watu wengi sana. Kuna bidada yule kutoka Rwanda anajiita Shadibu, pia ni moja ya watu ambaye aliwahi kuripotiwa kwamba amewahi kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Lakini watu wengine ni pamoja na Official Lin, pia huyu ni Video Vixen pia ambaye alionekana kwenye ngoma ya Kwetu ya Rayvanny, pia ni moja ya watu ambaye amewahi kuripotiwa kuwa kwenye mahusiano na Diamond, na inavyosemekana mpaka sasa bado kapo hiyo inaendelea, na vitu vyote vya gharama ambavyo vinaonekana kwa Official Lin, kwa jinsi ambavyo inasemekana Diamond ni moja ya watu ambaye amegharamikia kwa kila kitu, kuanzia mjengo ambao anaishi, kuanzia ndinga aina BMW ambayo anaendesha, pia inavyosemekana kwamba Mondi ndo ambaye ametoa gharama zote, kwa sababu bidada anaonyesha jinsi gani ambavyo anamuelewa Mondi sana sana sana. Lakini mtu mwingine ambaye amewahi kuripotiwa kutoka na Diamond alikuwa ni Video Vixen wa kuitwa Tunda, na the time ambayo Tunda anaripotiwa ilisemekana alibeba hadi ujauzito, lakini baadaye ni kwamba kibendi kama kiliharibika na vitu vingine kama hivyo. So ni moja ya watu ambao wamewahi kuripotiwa kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Mtu mwingine ambaye amewahi kuripotiwa kwenye mahusiano na Diamond ilikuwa ni Jokate Mwegelo, lakini yenyewe ilikuwa ni juma kidogo, muda mrefu sana ambao umepita. Kwa hiyo ni moja ya watu pia ambaye amewahi kuripotiwa kwenye mahusiano na Mondi. Kuna mtu kama VJ Penny pia ni moja ya watu ambaye amewahi kuripotiwa kuwa na Mondi kwenye mahusiano, na yeye alibeba ujauzito kwa jinsi story ambavyo zilikuwa, lakini na yeye pia ujauzito ule uliharibika na baadaye kila mmoja akaamua kuchukua time yake. So hao ni baadhi tu ya watu ambao wamewahi kuripotiwa kuwa na Mondi kwenye mahusiano, lakini baadaye ni kwamba ni kama mahusiano yalikata. Sasa swali ambalo watu wengi wanajiuliza ni kwamba ni kitu gani ambacho kimefanya kapo ya Kim Nana pamoja na Mondi kufikia mwisho. Hayo ni baadhi ya maswali ambayo watu wanajiuliza kwenye mitandao ya kijamii na kukosa majibu. Wengine wanasema labda hakuwa mtu ambaye Diamond alimuona kama mtu sahihi, lakini wengine wanasema kwamba ilikuwa ni basi migongano huwa inatokea sometimes na ndio maana vitu kama hivyo vinatokea. Lakini wengine wanasema ni kwa sababu sometimes familia ya Mondi inaingilia mahusiano yake, kwa hiyo inawezekana ikawa ni moja ya vitu ambavyo vimechangia kapo hiyo kuweza kufikia mwisho. Lakini watu wanajiuliza pia ni kwamba je, kuna maelewano yoyote yanaweza katokea na kapo hii kurejea tena, au ndo imepita hivyo na kila mmoja kaamua kuendelea na mambo yake? Lakini wengine wanasema kwamba inawezekana pia ikawa ni njia ya kumpunguza, kwa sababu Diamond juzi kati alikuwa South Africa, na baadhi ya watu wanasema inawezekana kukawa na maelewano ambayo yametokea kati ya Diamond pamoja na mzazi mwenzie Zarina Hassan ambaye amefanikiwa naye kupata watoto wawili, na ndio maana ameamua kupunguza zile kapo ambazo zilikuwa hazina msingi kwake, na labda yanaenda kutimia yale ambayo alisema kwamba mwaka 2018 hautaisha mpaka pale ambapo ataamua kufunga ndoa. Lakini wengine wanasema inawezekana alifuata yale maneno ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ile siku tarehe 6, wakati ilikuwa ni tarehe 5 by the way, wakati ameamua kutoa msaada kwa wale ndugu zake wa Tandale, aliposema kwamba yeye kidogo amempa kibali cha kuendelea kuanza kuwa sukari ya watu before ya kwenda kufunga ndoa. Kwa hiyo watu wanakuwa na maswali mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini all in all ni kwamba hivyo ndo ambavyo imeripotiwa kwamba kapo hiyo ya Kim Nana na Diamond ni kwamba imekata na kila mmoja ameamua kuchukua time yake na kufanya mbishe nyingine na vitu vingine kama hivyo. So kwa story more kuhusu Kim Nana pamoja na Diamond, inabidi ubaki na sisi, inabidi uendelee kutufuatilia ili uweze kuzipata, uweze kuzielewa jinsi ambavyo zimekaa, na we promise you tutakuletea popote pale ambapo upo na utaweza kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Diamond pamoja na bidada huyo kuitwa Kim Nana. Yes, for any comment, dropisha comment yako hapo chini sehemu ya comments. Tutaiona comment yako na kujua kwa upande wako na maoni gani katika ile ambalo nimekuletea leo, Kim Nana na Diamond kapo kuisha. Lakini pia tuambie kwamba kwa upande wako unafikiri kwa nini Mondi imekuwa akiripotiwa kuwa na kapo nyingi sana, na unafikiri kwa kijana kuweza kuwa na kapo nyingi ni sawa au sio sawa pia? So dropisha comment yako hapo chini sehemu ya comment, tutaiona na kuruka nayo na kujua kwa upande wako una maoni gani katika hilo. Lakini katika hao wote ambao nimekutajia kwenye list ya Diamond Platnumz, unafikiri nani ambaye ana deserve by the way kuweza kupata nafasi ya aidha kuolewa na Diamond, au unaona kwenye listi hiyo hamna yoyote ambaye anastahili nafasi hiyo? Wewe dropisha comment yako hapo chini sehemu ya comment, tutaruka nayo kwa sababu tunaheshimu kile ambacho wewe unakiwaza. Kwa hiyo ni kitu kikubwa zaidi. Tuwekee comment yako hapo chini sehemu ya comment, tutaruka nayo na kujua kwa upande wako una maoni gani katika hilo pia. Lakini si vibaya pia ukishauri, Kwa lolote ambalo ungependa kushauri, pia tutaiona komenti yako na kujua kwa upande wako na kitu gani cha kusema. Lakini pia asante kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia, asante pia kwa wewe ambaye tayari umesubscribe, lakini kwa yule ambaye hajasubscribe na ndio kwa mara ya kwanza ametuona, fanya mchakato mmoja tu, bonyeza neno subscribe hapo, utaona alama ya kengele pembeni, ibonyeze alama ya kengele, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo tunakupostia each and every day 24/7. So kama vipi, fanya mchakato huo, lakini pia usisite kushare links zetu kwenye mitandao ya kijamii pale ambapo unakutana nazo, kwa sababu tuko kwa ajili ya kukupa kile ambacho unastahili.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.